NICOL, mtu anavyoiangalia, mwekezaji anavyoiangalia, anaweza akaiangalia kama derivative ya NMB. Lakini vile vile kuna risk ambayo ina diverge away from NMB kwa sababu kwa mfano katika mapato yake unakuja kugundua kwamba NICOL yeye anapata mapato kwanza kwenye malipo ya magawio ambapo of course NMB ina account kwa asilimia 52.5 ya magawio hayo, lakini income nyingine anaipata kutokana na uwekezaji wake kwenye bond ambao una account mapato yake kwa asilimia kama 46 hivi. Lakini vile vile NICOL amekuwa akianza kuwa interested na biashara ya real estate, umeona, lakini bado we are not sure, je, italeta tija nzuri au la. Lakini kumekuwa kuna kitu kimoja, NAV per share NICOL iko around shilingi 2,200 as per most recent financial statements, lakini return on equity yake imekuwa very low.